Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Daktari Mary Mwanjelwa leo amesema katika sekta ya afya na elimu serikali itahakikisha hakutokuwa na upungufu wa watumishi. Hayo ameyasema alipokuwa akitembelea kituo cha afya cha Iyunga jijini Mbeya, alipokuwa anakagua kituo hicho ambacho siku za nyuma alitoa msaada wa mifuko ya saruji na tiles.
Ni kwamba tumetenga kuhakikisha kabisa kwamba katika sekta ya elimu na sekta ya afya tutahakikisha hakutakuwa na upungufu wowote ule wa watumishi. Tunaweza tukawa tuna majengo mazuri kwa gharama kubwa, serikali imetoa vifaa, vitendea kazi, lakini pia tunahitaji rasilimali watu za kuhudumia hao wagonjwa. Na sisi na serikali yenu hii pendwa ya Dr. John Pombe Magufuli inawahakikishia kabisa kwamba katika eneo la afya na elimu imetoa kipaumbele kuhakikisha kwamba hakutakuwa mahali popote penye upungufu wa watumishi wowote wa sekta ya afya au sekta ya elimu. Ninazungumzia sekta ya afya kwa sababu leo tuko katika kituo cha afya. Kwenye hilo naomba niwathibitishie kabisa, kubwa la msingi ni kufuata sheria na taratibu kwa wakati na kwa usahihi mapema zaidi, ili sisi tuweze kuwaletea hao watumishi. Kubwa, watumishi wa umma, ndugu zangu, nawaona mko hapa, kazi yenu ni kutoa huduma kwa wananchi. Toeni huduma bora kwa wananchi, toeni huduma bora kwa wagonjwa, ili waendelee kuwa na imani na serikali yao ya awamu ya tano, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Nyinyi watumishi wa umma mtakapokuwa hamtoi huduma nzuri kwa wagonjwa, wengine wanaweza wakajikuta wanaumwa zaidi kutokana tu na ile hutoi huduma nzuri. Na mnajua huduma ya afya, nyinyi ambao ni maprofessional, hiyo huduma yenu ni wito, kwa sababu mnadili na wagonjwa. Mgonjwa akifika tu anatakiwa ajisikie kwamba amepona, kutokana tu na ile kupewa huduma nzuri, ajisikie tu amepona. Mazingira ni mazuri, vifaa vizuri, lakini huduma tunayoitoa kwa wagonjwa ikoje? Kwa hiyo ndugu zangu watumishi, tujitahidi sana kutoa huduma iliyo bora kwa wagonjwa, kwa Watanzania hawa, ili waendelee kuwa na imani zaidi na serikali yao kwamba utumishi wa umma ni kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa sababu wakati tunawasiliana kabla hujatoa misaada hii, tulikulilia kwamba wananchi wako wana shida, wana shida hasa hasa kina mama, lakini kwa upendo uliokuwa nao ukasema, mimi kina mama wa Mbeya niko nao mguu kwa mguu, bega kwa bega, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu. Tunakushukuru sana. Lakini ukusema kwamba mimi ninaahidi, ukasema bwana, badala ya kuahidi mimi nitatekeleza, nitaahidi baadaye. Na kwa kweli kwa vitendo vyako hivi vinadhihirisha kabisa maneno yako kwamba wewe si mtu tu wa kuahidi, wewe ni mtu wa kutekeleza. Kina mama oye! Oye! Nani kama Mary Mwanjelwa? Hakuna. Ehe. Jamani, aliniambia bwana, mimi nitatekeleza kabla ya kuahidi. Hata siku tatu hazikupita, akaniambia mkurugenzi, funga mguu, kimbia, panda gari Dar es Salaam. Akanikabidhi yeye mwenyewe. Lakini si tu hii, manake mwanzo alinikabidhi simenti mifuko 492 na mmeiona, na ndio hii tunaikanyaga. Akatukabidhi marumaru 1142, ni mamilioni mengi ya fedha. Angeweza akala na watoto wake na nini na nini tu, lakini akasema hapana, kina mama wa Mbeya wananihitaji zaidi mimi, na mimi nawahitaji hawa ndugu zangu wasonge mbele.